Wakati huu tunakwenda kuungana na kikosi cha Pamba Jiji. Yupo hapa kocha wa kikosi cha Pamba Jiji, kocha Francis Baraza. Tuzungumzie naye kuhusiana na maandalizi kuelekea kwenye mchezo husika siku ya kesho. Waandishi wako hapa coach, wanatamani kujua umejipanga vipi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Mbeya City, timu ambayo inahitaji alama kwelikweli. Inawezekana unahitaji alama wewe, lakini wao mahitaji ya alama ni makubwa sana. Kama coach, maandalizi yakoje kuelekea kwenye mchezo huo?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitasema maandalizi so far so good, vijana wako vizuri. Naweza sema tu maybe wawili watatu ambao maybe majeruhi, lakini wengine wote wako salama na nafikiri wako ready katika selection ya kesho ya mchezo wetu dhidi ya Mbeya City.
Sawa, wako vizuri kwa ajili ya mchezo siku ya kesho dhidi ya Mbeya City. Waandishi, maswali matatu kwa kocha Francis Baraza kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho.
Kocha, kumekuwa na breki fupi ambayo ilikuwepo, pengine kuna namna fulani imeongeza kitu kwenye timu yako kuelekea kwenye mchezo ambao mnakwenda kucheza kwa Mbeya City?
Break nafikiri ilisaidia sana, ilisaidia vijana wangu, maanake kuna wengine wawili watatu walikuwa na knock, but hiyo break ilisaidia. Nafikiri watu wameona katika mchezo uliopita dhidi yetu na Mtibwa, waliona wachezaji walivyojituma. Nafikiri naweza sema kuwa pia ule uchovu pia nafikiri, maanake after resting, baada ya kucheza mchezo wetu dhidi ya Simba, ile usafiri ambao tulitumia nafikiri uli play part kubwa kutokana na vijana pia, maanake walifika wakiwa hakuna uchovu na nguvu yote walitumia siku ya mechi yetu na Mtibwa, though unaweza sema kuwa vijana wenyewe waliweza kufuata maelekezo yale ambayo tuliwapatia, na nafikiri iliwasaidia sana na kuweza kupata ushindi wa magoli mengi. So ni mchezo mwingine ambao tunasema kuwa sema, I mean, same player different approach. So itakuwa ngumu, maana ukiangalia strategy tunayocheza naye saizi ni timu ambapo anajaribu kupigana watoke kule chini. So ni timu ambapo mimi husema mechi zote, mechi ngumu ni mechi kama hizi. Ukijaribu kuangalia timu inajaribu kujikokota kujitoa kule chini, na ndio nasema kuwa ni timu nzuri na waheshimu, wamekuwa kwa ligi kwa miaka mingi, though approach yetu itakuwa tofauti. Jaribu kuangalia mechi yetu tumecheza Mtibwa itakuwa tofauti na mechi yetu tunacheza kesho na Mbeya City. So ni vijana tu, maana ukiangalia wanavyocheza ni tofauti na vile Mtibwa wanacheza, ndio na vijana wadogo na some experience player. So vijana wangu tu kuweza kuangalia, hatuendi kwa kuangalia mchezaji, tunakwenda kuangalia na mifumo ya mwalimu. Maanake always ukienda kuangalia nani anacheza nani hachezi, unakwenda kupotea kama kocha. So mimi vijana wangu nitajaribu kuangalia mfumo wa mwalimu, nimejaribu kumfuatilia mechi mbili tatu, amecheza vizuri, na ni ile tu kusema matokeo hajapata mazuri, lakini ni timu nzuri. So mimi vijana wangu nitaweza kuambia kuwa wacheze kwa uangalifu na kupunguza makosa pia, maanake tumepata ushindi magoli 4 juzi, lakini makosa pia yalikuwa. So tumefanyia kazi siku mbili tatu hizi, wanarudi wakiwa kivingine, na kitu naweza sema kuwa vijana wako na morali ya juu, ni ile tu tunangoja tu maybe saa za kesho zikaribie tuweze kuonesha mpira mzuri.
Sawa, swali lingine kwa coach.
Asante kocha, kwanza hongera kwa ushindi ambao ulipita kwenye mchezo uliopita. Swali moja kutokana na wapinzani ambao tunaenda kukutana nao siku ya kesho hawapo sehemu nzuri kama ambavyo umesema, tutegemee kuiona Pamba ambayo haijawahi kucheza aina tofauti ya uchezaji siku ya kesho. I mean that psychologically wachezaji wako wanaenda kukutana na wachezaji ambao psychologically yao pia inapambana kutoka kule ambapo walipo sasa hivi ili waweze kubakia ligi kuu.
Swali zuri. Kitu nitasema ni unacheza na timu ambapo wana pressure. Unaona? Wachezaji wangu wana pressure. Wachezaji wangu wanajua sehemu walipo hakuna maybe kukatwa, maybe kushuka daraja. So kitu nitahimiza vijana wangu wacheze mpira kama vile wamekuwa wakicheza michezo zingine. Wawache pressure, kama ni nyumbani tumepoteza, naona.
Kulikuwa na ile pressure ambayo kidogo ilikuwa inawapa uzito pia, ile kutokufungwa nyumbani ama kutokupoteza nyumbani, lakini sasa hizi tumepoteza michezo miwili, so wamekuja kaonesha ubabe wao, tukapata pointi 3 ni mechi ya Mtibwa. So kitu tawajaribu kuambia vijana wangu wacheze mpira na bila pressure, waenjoy na wajue kuwa mashabiki wako nyuma yao. So kitu nitajaribu kusema ni vijana wangu wawe wepesi, kama mchezo uliopita walikuwa wepesi na tukazawadia magoli yote 4. So kitu nitajaribu kusema ni timu, ukicheza timu ambapo iko chini kule inakuwa mechi ngumu ngumu zaidi. So ni ile vijana wangu nitajaribu kuambia kuwa mistake ziwe chache na tuweze kuwa punish na mistake zao. So kitu ambao watajaribu, kama wataweza kucheza kulingana na vile tumefanya kwa mazoezi, sina uoga wowote kutoka na pointi 3.
Sawa. Swali la mwisho kwa coach kwa fupi.
Okay, asante. Ni chachu kiasi gani kwa upande wa kocha Baraza kufundisha wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kwenye ligi? Kwa upande wako kama kocha inakuwa ni mtihani kiasi gani kuweza kuwafundisha, lakini pia kwako wewe kama kocha ni chachu kiasi gani hasa kwenye ligi kuu?
Kwanza napongeza kuwa na timu ya Pamba, especially vijana wangu. Siwezi sema kuwa kuna wale ambapo wamechukua muda yani miezi mingi bila kunijua nataka nini. So approach yangu na philosophy yangu, nafikiri vijana wangu wote wanajua kocha anataka nini, wanajua kocha hataki nini, na ndio naona wachezaji wangu wote wanang'ang'ana. Sisi tukiendapo, unaweza sema kuwa tukicheza timu yote hakuna siku tutakaa nyuma ya mpira. Tajaribu kueleza vijana wangu, sisi the best of defending is by attacking. Once you attack more, opponent atarudi nyuma. Na ndio sampuli ya philosophy yangu, na hiyo ndio I mean, naweza sema kuwa vijana pia wameshika na wanafanya vizuri. So nitawapongeza tu na nitazidi kuwasukuma ili tuweze kuona ligi tunamaliza kwa staili yake.
Sawa coach, asante sana sana. Huyo ni kocha kikosi cha Pamba Jiji Francis Baraza akizungumza kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho, lakini yupo tayari hapa mwakilishi wa wachezaji Michael Samamba yuko hapa kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa kesho. Kama wachezaji huu mchezo unaochukulia kwa uzito gani, maandalizi yamefika kwenye kiwango kipi, wakirejea tena katika uwanja ambao waliwapa furaha mashabiki mchezo uliopita. Michael, karibu sana, zungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi ya mchezo.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tokea mechi iliyopita tumerudi salama kwenye uwanja wa mazoezi kuyafanyia marekebisho yale ambayo tulikosea, kuhakikisha tunaendelea kuwa bora zaidi. Tunawaalika mashabiki waje uwanjani, maana utakuwa ni mchezo mzuri, japokuwa utakuwa mgumu kwa upande wetu na upande wa wapinzani kulingana na situation ambayo wapinzani wako nayo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tushazungumza hilo, tunajua nini ambacho tunaenda kukifanya kumpambania mwalimu na kupambania mbinu za mwalimu kuhakikisha tunapata point 3 angalau tuweze kuyatimiza malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea.
Sawa, swali kwa Michael kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho.
Okay. Samamba, ni wapi ambapo wepesi ulipo kucheza na timu yenye pressure kwa uzoefu wako ambao umekuwa ukicheza soka?
Hamna wepesi yote, yani kwa scenario moja au nyingine ni uzito ndio unaongezeka kwa sababu mahitaji yao wale na mahitaji yetu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tuna malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea kuyatimiza, lazima tumfunge Mbeya City angalau tuweze kuyakaribia kwa sababu ligi pia inaenda mwishoni. Na wale wanaamini malengo yao ni kuweza kuhakikisha wanapambana kwa namna moja nyingine waweze kuyatimiza ili waweze kutoka chini walipokuwa. Kwa hiyo sisi tutasimamia malengo yetu ya mwalimu kupigania wale ambao tulikuwa tumejiwekea tokea ligi inaanza mpaka sasa tulipofikia, angalau tumalize nafasi zile ambazo mwalimu alikuwa amesema. Kwa hiyo tunaamini tukipata pointi 3 katika mchezo wa kesho tutaelekea kuyakaribia malengo yetu kwa sababu pia ligi inaendelea kuelekea mwisho. Kwa hiyo mchezo ni mgumu tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria, na unaendelea kuwa mgumu. Sio ndani ya uwanja tu, mpaka nje ya uwanja naamini mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo njia rahisi ambayo la kurahisisha mchezo ni kuzingatia maelekezo ya mwalimu, kuzingatia yale mapungufu ambayo tulikuwa tumeyatengeneza kwenye mchezo uliopita, japokuwa tulipata magoli lakini mapungufu yalikuwepo. Kwa hiyo ni kuendelea kuyapunguza kama hatutayamaliza, kuhakikisha tunapata zile pointi 3 na magoli yakiongezeka, hiyo itakuwa bora zaidi.
Sawa, swali jingine kwa mchezaji.
Kama alivyozungumza hapa kuhusiana na kiwango cha wachezaji. Sasa hivi wachezaji wa Pamba wamekuwa wanazungumzwa na sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora ambao wanaonyesha kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Ni maeneo gani ambayo au ni maneno gani ambayo kocha huwa anawaambia hasa mkienda kukutana na hizi timu zenye daraja la kati?
Asilimia kubwa pale uwanjani haingii mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo inaanza as a team, afu ikishaisha mechi as a team ndo tunakuja kumuona mchezaji kama mchezaji kwenye juhudi zake kasaidia nini kupata timu. Kwa hiyo pale tunaenda kupigania mbinu za mwalimu na tunaenda kucheza kama timu ya Pamba. Ikishaisha mechi tutaona nini ambaye Kila mchezaji alichokifanya kwa individually. Kwa hiyo tutamthaminisha mchezaji kwa kile alichokifanya na kile alichotupa kuisaidia timu inapata matokeo. Kwanza tunaenda kupigania alama tatu na pia tunaenda as a team. Kwa hiyo kisha as a team pia tutampongeza kwa mchezaji mmoja mmoja nini alikifanya kusaidia sisi kupata pointi tatu.
Sawa, Michael, swali la mwisho pengine. Mchezo dhidi ya timu ya daraja kama ile ama kwenye mazingira kama ya Tanzania Prisons mlipoteza. Ule mchezo uliwafundisha nini ama umewafundisha nini kuelekea kwenye mchezo huu?
Tulichokifanya siku ile na makosa tuliotengeneza kusidi goli la mwisho dakika za jioni ilituamsha. Ilituamsha, ndio maana mchezo wa nyumbani pia tuliporudi tulijua nini ambacho tunatakiwa tufanye na mwalimu alichoeleza na tulichokifanyia mazoezi. Ndio maana kwenye mchezo ambao ulifuata makosa yalipungua sana na tukaweza kushinda kwa idadi kubwa sana na magoli. Kwa sababu mchezo wa Prison hatukucheza vibaya, tulicheza vizuri sana kwa sababu zaidi ya nafasi zaidi ya 10 tulitengeneza, lakini tukashindwa kushinda. Kwa hiyo mwalimu alikuja kwenye uwanja wa mazoezi kuyafanyia kazi yale ambayo tuliona tumekosea mpaka tukaelekea mchezo kupoteza. Ndio maana mchezo uliokuja kwenye uwanja wa nyumbani tuweza kupata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo ni scenario ambayo inaendelea pale pale, yale ambayo tuliyaonyesha kuwa mazuri na yale ambayo yatakuwa mabaya, yale mabaya tunayafanyia kazi zaidi yaweze kujazilizia pale kwenye mazuri aliyofanya, kuhakikisha tunaendelea pale tulipoishia.
Asante sana.
Nashukuru sana.